Hii ni mara baada ya kuweza kutangazwa kwa kifo cha hayati Ali Hassan Mwinyi mara baada ya kupata maradhi ya saratani, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutangaza kifo chake, na mara baada ya kuweza kutangaza simanzi imetawala katika nchi ya Tanzania na kuamua watu wengi pia kuweza kumtakia kila la heri. Mwenyezi Mungu aendelee pia kuweza kuipumzisha roho ya marehemu Ali Hassan Mwinyi mahala pema peponi. Sasa kupitia kwenye mtandao wa X wa Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, yeye ameandika maneno ambayo ya kuweza kumshukuru Ali Hassan Mwinyi ambaye ni rais wa awamu ya pili, huyu ambaye ni mstaafu na alikuwa ni makamu wa rais kipindi ambacho yuko rais kule Zanzibar. Sasa nikinukuu kile ambacho amekiandika Joseph Mbilinyi, amesema thank you Ali, thank you Mr. President, life will lived, thank you for your leadership. Tuliondoka na tuliondoa kutoka kwenye uchumi mbovu ulikuwa umefeli wa ujamaa. Awamu yako ndio wabongo tulianza kwenda mamtoni kwa wingi. Sera zako zilitufungulia dunia. RIP President Ali Hassan Mwinyi. Hayo ndio maneno ambayo alikuwa ameandika Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu kwa kile ambacho amekikumbuka kuhusiana na Ali Hassan Mwinyi kipindi cha uhai wake, lakini pia kipindi cha uongozi wake. Sasa kuna watu pia akawa wameweza kucomment kwa kile ambacho ameweza kukiandika Joseph Mbilinyi. Mtu wa kwanza akasema hivi, sisi ambao hatukuwa kipindi cha uongozi wake ni sawa kusema alikuwa rais wetu mstaafu. Lakini mwingine akasema unaangalia gazeti la nini, tunajua mchango wako kwa taifa hili. Lakini mwingine akasema kwamba uongozi wa mzee Mwinyi kama viongozi wengine upande wa pili, kama kuna jambo ambalo limetuletea shida mpaka sasa ni sera ya ubepari. Mambo leo ulijaa uholela, ulikuja baada ya ujamaa, ndio mnaita kufungua dunia. Tulipoanza kufeli big time, ujamaa haukutufeli ila sisi tuliofelisha. Lakini mwingine akasema mzee wa ruksa almaduma, Mungu akujalie, Mola wangu wa haki msamee yeye marehemu, yeye na muingizie peponi. Lakini mwingine akasema kwamba sisi siku nyingi za kuiacha dunia, sitaki niende ninakokwenda na aibu nyuma yangu. Maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi e Mungu, ndugu zangu, kuna hadithi nzuri kwa hao wanaotusimulia, hilo ndio linaloliomba. Maneno ya hayati Ali Hassan Mwinyi wakati wa pale ambapo alikuwa akizungumza mara kwa mara. Lakini mtu mwingine akaendelea pia kusema sababu ya kutojua maisha halisi ya mzee Mwinyi, na unaamini alikuwa mtu mzuri sababu anaposti kila mtu ambaye anakuwa ni mpambanaji. Lakini mwingine akasema kwamba marehemu hanaga baya. Mwingine akasema Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Hayo ndo maneno ya watu ambao walikuwa wameandika kuhusiana na Ali Hassan Mwinyi kwa kile ambacho wanakikumbuka. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.